Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu, tunaendelea na darasa zetu za kukumbushana malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na hii leo tukiwa katika darasa ya 18 tunataka tukumbushane majukumu katika majukumu ya wazazi na walezi kwa watoto wao. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu kutokana na adhabu ya moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Ndani ya moto huo kuna malaika waliokuwa ni wakali wenye nguvu, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanatekeleza maamrisho yake kwa kile ambacho walichoamrishwa. Ndugu zangu katika imani, aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anawahusia waumini waweze kuhakikisha wanaziokoa nafsi zao na nafsi za familia zao kutokana na adhabu ya moto. Aya hii ni wajibu na inatukumbusha umuhimu wa wazazi katika malezi yao kuhakikisha wanafanya kila mbinu katika kuziokoa nafsi zao na nafsi za familia zao na adhabu ya moto. Sasa leo tukumbushane ndugu zangu katika imani, jukumu la wazazi na walezi kwa watoto wao. Jukumu hili ni jukumu la wazazi kuwatambulisha watoto wao kumjua adui yao. Lazima wazazi katika malezi yao wahakikishe kwamba wanawafundisha na kuwaelekeza watoto wao kujua maadui zao, na kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani na Sunna tunafahamu kuwa adui namba moja wa mwanadamu ni Ibilisu lain, Ibilisi aliyelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchukua kila tahadhari ya kuhakikisha kila nyendo za Ibilisi tunaziepuka, lakini pia kuwaepusha familia zetu. Ndugu zangu katika imani, ni wazi kabisa ulimwengu wa leo maibilisi ni wengi na wanafanya kazi kubwa katika kupotosha jamii ili waweze kufanikiwa kwenye malengo yao. Sasa na sisi kama waumini na wazazi ambao tunakaa katika dunia hii hii, lazima tuhakikishe tunafanya kila mbinu na kila wakati kuangalia ni namna gani ibilisi anachukua fursa yake ya kudanganya na kuharibu jamii ili kuitahadharisha jamii ambayo tunaishi nayo. Halahala hasa hasa pale katika majumba yetu. Leo ndugu zangu katika imani, nadhani ni mambo ambayo yako wazi. Tunavyo vyombo vya habari vingi, ma TV, haya mambo ya mitandao ya kijamii na chungu mbovu. Yote haya yanafanya kazi yake, kila mmoja kwa kazi yake. Kuna wanaofanya kazi ya kwenye TV kwa nia njema ya kuelimisha umma mambo ya kheri, hawa jazahumullahu khaira. Lakini wapo ambao wanatumia vyombo vya habari kuweza kupotosha jamii na hasatan vizazi. Ni mara ngapi jamii ya nyumba nyingi zinaharibika kwa sababu ya vyombo hivi vya habari? Lakini kama wazazi tutachukua nafasi ya kuwatambulisha watoto wetu, kutambua maadui zao. Adui namba moja ni sheitani, na huyu sheitani ana ahzab, ana makundi, ana wanachama ambao wanamfuata na ana kila mbinu ya kuweza kuwashawishi watu waweze kuacha mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa majukumu makubwa ya wazazi kwa watoto wao ni kuhakikisha wanawaelekeza na wanawatahadharisha kutambua maadui zao, ikiwa namba moja kabisa ni adui sheitani rajim.
Lakini ndugu zangu katika imani, adui mwingine ambaye anatakiwa wazazi wawafahamishe watoto wao ni adui anayeitwa al-kuffar wal munafiqin, makafiri na wanafiki. Hawa wanatakiwa wazazi wawaelimishe watoto wao, wawajue makafiri ni akina nani, wanafiki ni watu gani, ili wasije wakaiga tabia za kikafiri na tabia za kinafiki. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo wanadamu hasa wazazi wanatakiwa kuwaelimisha watoto wao kutambua maadui yao, adui ambaye huyu ni adui kuliko yote, adui anayeitwa nafsi. Nafsi, mtoto ukiwa unamjengea mazingira ya kutambua nafsi yake ipende mambo ya kheri na iweze kuchukia mambo ya shari, utakuwa umemtengenezea kinga kubwa sana ya kumwelimisha kuishi katika dunia hii kwa rahatan wa tumiinani, kwa raha na utulivu, kwa sababu mwanadamu anapokuwa na rahatun nafsia, ana utulivu wa nafsi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka atakuwa ni mwema na kuishi katika jamii ya aina yoyote, na anaweza kukabiliana na changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo wazazi wana jukumu la kuwafundisha watoto wao kuhusu adui anayeitwa nafsi, kuzitengeneza nafsi za watoto wao katika kukabiliana na changamoto za maisha. Hii litatusababishia sisi tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwakinga watoto wetu na familia zetu kutokana na adhabu ya moto, na hii tutakuwa tunatekeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tuliyoisoma ya ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watoto wenu na familia zenu kutokana na adhabu ya moto. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanaosikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri zaidi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.